Imetimia saa 12 unusu Afrika Mashariki, saa 11 unusu Afrika ya Kati. Natumai hujambo msikilizaji. Karibu katika matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nikiwa Nairobi, mimi ni Caro Robi.
Nami ni Skola Kisanga nikiwa studio zetu hapa Dar es Salaam.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Ni kipindi cha lala salama kwa kampeni za vyama vya siasa nchini Tanzania, ambapo wagombea wanaendelea kuzunguka maeneo wanayohisi bado yanahitaji nguvu za ziada kuwashawishi wapiga kura wao.
Ripoti kuhusu mchakato rasmi wa kuleta maridhiano ya kitaifa nchini Kenya almaarufu BBI unapiga upatu kuleta amani na umoja ya kudumu usiojikita kwa siasa za kikabila. Ni kipi kilichopewa kipaumbele?
Sana ambayo tulipatia kipaumbele ni kutokana na uchaguzi, kwamba watu hupigana sababu kila mtu anataka kuwa rais. Kama utakuwa umepoteza katika uchaguzi wa kirais, tena huna nafasi katika hii nchi kuhusishwa katika uendelezaji wa siasa ama uendelezaji wa katiba ama kiuchumi.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Siro akiri kutokea kwa uvamizi wa kundi la kigaidi mkoani Mtwara kusini mwa Tanzania.
Waliofanya mauaji wengine wamerudi Msumbiji, waliobaki hapa tumewakamata na tunaendelea kuwahoji kupata mtandao mzima. Wengine tulipambana nao wakaona wameshindwa, wakakimbilia Msumbiji.
Mashirika 65 ya kutetea haki za binadamu yatoa wito kwa serikali ya Burundi kuachia huru waandishi wanne wa shirika la Iwacu mwaka mmoja tangu kukamatwa kwao.
Tulio nayo viwanjani hii leo, kubwa zaidi, Arsenal uso kwa uso na vijana Vienna Rapid ama Rapid Vienna katika michuano ya UEFA Europa League. Je, Arsenal watang'ara katika michuano hii? Kwa haya na mengineyo, ungana nami Shadrack Mwansasu, muda wa viwanjani ukiwadia.
Lakini kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Inaaminika kuwa watoto takriban 12 wameuawa baada ya madrasa moja kushambuliwa katika shambulizi la anga katika jimbo la Takhar nchini Afghanistan. Wizara ya ulinzi nchini humo imekiri kwamba jeshi la anga la Afghanistan limekuwa likipambana na wanamgambo wa Taliban. Imamu wa madrasa hiyo amesema kuwa watu pekee waliokuwepo katika jengo hilo wakati wa shambulio hilo ni yeye pamoja na watoto ambao alikuwa akiwafundisha. Lakini wizara ya ulinzi nchini humo imesema kuwa inachunguza ripoti zilizotolewa kuhusiana na raia waliojeruhiwa katika tukio hilo. Madaktari katika hospitali eneo hilo wamethibitisha kwamba wengi waliokufa na waliojeruhiwa walikuwa ni watoto. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amekuwa akikutana na wakuu wa jeshi mjini Abuja huku maandamano ya kupinga ukatili wa polisi ukiendelea. Hadi sasa Rais Buhari hajatoa tamko la moja kwa moja kuhusu maandamano ambayo yalianza mapema mwezi huu, huku jeshi likilaumiwa kuwafyatulia risasi waandamanaji na kuwaua watu kadhaa. Hata hivyo, jeshi limekanusha madai hayo ya kuwaua waandamanaji. Wakati maandamano yakiendelea, jeshi limepelekwa kwenda kulinda magereza mjini Lagos ambapo kumeshuhudiwa maandamano mabaya zaidi. Iran imepuuzilia mbali madai kwamba imejaribu kuingilia kati uchaguzi ujao wa urais wa Marekani. Msemaji wa Iran katika Umoja wa Mataifa ameelezea madai hayo kuwa ni ya kipuuzi. Hata hivyo, mkurugenzi wa upelelezi wa kitaifa wa Marekani Bwana John Ratcliffe amesema kuwa maafisa wa Marekani walibaini kuwa Iran na Urusi wana taarifa za wapiga kura. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Maafisa wa usalama wa kitaifa wa Marekani wamesema kuwa Irani itatuma ujumbe wa vitisho kwa njia ya barua pepe kwa wapigaji kura wa Democratic. Mkurugenzi wa shirika la ujasusi nchini Marekani John Ratcliffe amesema kuwa barua pepe hizo zinaonekana kutoka katika kundi la mrengo wa kulia wa Trump zililenga kuchochea ghasia. Bwana Ratcliffe ameongeza kuwa maafisa wa Marekani walibaini kuwa Irani na Urusi wana taarifa za wapiga kura. Hata hivyo, Irani na Urusi wamekanusha madai hayo ya kuingilia kati uchaguzi huo wa Marekani. Lakini msemaji wa serikali ya Urusi Bwana Dmitry Peskov ameiambia BBC kwamba wanadhani kwamba tukio hilo ni bahati mbaya. Bwana Peskov ameongeza kuwa kuna uwezekano kwamba barua pepe hizo ni aina fulani ya mchakato wa kisiasa wa ndani unaohusiana na uchaguzi mkuu ujao.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa Marekani Donald Trump na mtangulizi wake Barack Obama wameendelea kurushiana maneno ya vijembe na kejeli katika kampeni za uchaguzi zinazoendelea nchini Marekani. Akimnadi mgombea urais kupitia chama cha Democratic Joe Biden huko Pennsylvania, Obama amemfananisha Trump kama mwendawazimu na anayeendekeza ubaguzi wa rangi. Mwandishi wetu Yusuf Mazimu ana taarifa zaidi.
Vita vya maneno kati ya Rais Trump na Barack Obama ni vya muda kidogo, ingawa kwa sasa hivi vimejitokeza zaidi baada ya Obama kueleza bayana kwa mara ya kwanza tangu kampeni zishike kasi mwezi Agasti ya mwaka huu. Akiwa kwenye kampeni zake huko North Carolina, Trump anayewania muhula wa pili wa urais kupitia chama cha Republican amemdhihaki Obama akisema kwamba hakuwa mkweli kuhusu matokeo ya urais katika uchaguzi mkuu uliopita. Trump anasema kwamba chaguo la wapiga kura kwa sasa ni kati ya yeye Trump aliyejiita mwenye nguvu mpya dhidi ya Joe Biden ambaye amemuita kama mtu mchovu na mdhoofu.
Na hatimaye ni kwamba vyama vya kisiasa nchini Lebanon vimemchagua Saad El Hariri kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo. Kiongozi huyo wa zamani mwaka jana alilazimika yeye pamoja na serikali yake kujiuzulu kufuatia wimbi la maandamano kwa madai kuwa wakuu wa kisiasa walikuwa wanahusika na sakata la rushwa. Bwana Hariri ni muungaji mkubwa wa mapendekezo yaliyotolewa na Ufaransa ambayo ni mtawala wa taifa hilo. Ufaransa inataka mageuzi yatakayokubalika na pande zote na pia kutatuliwa kwa mdororo mkubwa wa uchumi wa taifa hilo. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdalla. Matangazo ya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM redio wa shirika kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako kama ilivyoada pia tunapokea maoni yako msikilizaji kuhusu unayoyasikia katika Dira ya Dunia jioni hii. Karibu tena msikilizaji, mimi ni Caro Robi na mwenzangu ni Skola Kisanga.
Wakina mama mpo?
Tanzania yaamua.
Magufuli washa.
Ndio maana ninawaomba Watanzania sana.
Tuvushe Tundu Lissu tuvushe.
Mwaka huu hakuna namna namna.
Tanzania
ACT Wazalendo itakavyoliongoza taifa.
Watanzania wako tayari tarehe 28 ya mwezi huu.
Na ndiyo maana nimekuja tena kwa mara nyingine, ndugu zangu.
Ni katika idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Nam, shukran mwenzangu Caro Robi kutoka studio zetu za Nairobi nchini Kenya. Msikilizaji, tulivyokuambia tangu awali ni kwamba tunakuletea mfululizo wa makala maalum kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania unaotazamiwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu, na ni kipindi cha kampeni za lala salama kwa vyama vya siasa nchini humo, ambapo wagombea wanaendelea kuzunguka maeneo wanayohisi bado yanahitaji nguvu za ziada. Na hivi sasa basi naungana na mwandishi wetu Abubakar Famau kutoka Dodoma ambaye amekuwa akifuatilia kampeni zinavyoendelea. Famau, nadhani wanisikia vizuri kabisa. Habari za Dodoma?
Nakusikia vizuri sana Skola. Habari za Dodoma njema, naendelea vizuri.
Naam.
Sijui nyinyi huko.
Tuko salama bin salimini. Tunaona kipindi cha kampeni kinaelekea katika hatua za mwisho ama hatua za lala salama zinaendelea vipi, Famau?
Kampeni zinaendelea kama kawaida, zinazidi kushika kasi, hasa ikiwa ni kipindi cha mwisho mwisho tena cha kampeni. Zimesalia siku chache tu, pengine Jumanne itakuwa ndio siku ya mwisho. Tunaona wagombea mbalimbali wanazidi kutawanyika katika mikoa tofauti nchini Tanzania, wakihakikisha kwamba wanajaribu kutumia ushawishi wao kuweza kupata kura katika siku hiyo ya uchaguzi.
Tukiangalia visiwani Zanzibar hapo jana tulipata taarifa za kubandikwa kwa daftari la wapiga kura ili watu waweze kufahamu majina yao, lakini zipo taarifa kuhusiana na kubanduliwa tena kwa karatasi hizo. Ili umelisikia na taarifa zaidi ziko vipi, Famau?
Naam, sahihi kabisa Skola. Kwa mujibu wa sheria na kanuni za kupiga kura, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi anatakiwa siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi abandike nakala ya daftari la mpiga kura sehemu ambayo iko wazi kabisa, ambayo itatoa fursa kwa kila mtu kupita pale kuhakiki jina lake na kujua ni kituo gani anatakiwa kupiga kura. Sasa daftari hili lilibandikwa katika maeneo ya wazi kule visiwani Zanzibar na Pemba, lakini taarifa ambazo tunazipata ni kwamba baadhi ya watu, sio kila mahali, lakini katika baadhi ya vituo wameamua kubandua zile karatasi ambazo zinatoka katika daftari la mpiga kura, na hivyo baadhi inasemekana wanashikiliwa na kuhojiwa katika baadhi ya maeneo.
Hivyo si tume ilivyofanya hivyo, ni watu tu wenye nia zao wanazozifahamu wenyewe.
Hapana, tume ndo inatakiwa ibandike. Kwa hivyo waliobandua ni watu ambao hawajulikani, lakini walikuwa na nia zao tofauti.
Na turejee katika kampeni ambazo zinaendelea kuelekea siku ya Jumanne ambapo itakuwa ni mwisho. Leo wagombea wa nafasi ya urais wako katika maeneo yapi kama umefuatilia?
Maeneo mbalimbali. Tukisema kule kwa mfano Chadema, mgombea urais wa Chadema yuko visiwani Pemba kule. Mgombea wa CCM alikuwa maeneo ya Arusha leo, lakini anaonekana hakuwa kikampeni zaidi, alikuwa amekwenda kufungua kule kiwanda cha viatu. Na vile vile tunaona mgombea wa Kafu yuko Lindi, na vile vile wapo wagombea wa vyama vingine vidogo vidogo. Kwa mfano hapa Dodoma nimeona mgombea mmoja wa chama kidogo ambaye alikuwa anahutubia wafuasi wake ambao hawakuzidi ni wachache sana kusema la kweli, hata watu 10 pengine hawafiki katika mkutano ule wa kampeni, lakini ndio hivyo, kila mmoja anajikuna pale anapojiweza.
Naam, lakini kuna taarifa kwamba hii leo kumekuwa na mkutano wa wadau wa habari na jeshi la polisi nchini Tanzania. Kwa kifupi tu, ni nini hasa lilikuwa lengo la mkutano huo?
Naam, mkutano huu zaidi umejikita, umeleta wadau mbalimbali, kwanza kama ulivyosema wadau wa habari na polisi, kwa sababu mara nyingi katika kunapokuwa na chaguzi kuu kama hizi kunakuwa na hali fulani ya kutoaminiana, ya kutoelewana baina ya polisi na vile vile waandishi wa habari. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kuweka mikakati ya ushirikiano ya kuweza kufanya kazi pamoja na kupata taarifa na vile vile kuimarisha usalama wa waandishi wa habari.
Shukrani sana. Ni mwandishi wetu huyo Abubakar Famau kutoka Dodoma, kama nilipokuwa nikizungumza naye, kikubwa tukiangazia kampeni za lala salama kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania.
Naam, na tukiwa bado tumejikita katika masuala hayo ya uchaguzi mkuu, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Makarani Hamis Ahmad amehakikishia usalama wa wananchi wa eneo hilo katika kipindi hiki kinachokaribia uchaguzi na baada ya matokeo kutoka, lakini pia amesikitishwa na tabia ya watu wanaobandua majina ya wapiga kura ambao kwa mara ya kwanza yalibandikwa hapo jana.
Tunataka kuona watu wanakwenda na kurudi kwenye kupiga kura, lakini hali kubakia shwari pale mpaka matokeo. Kwa hiyo tuna mpango vile vile wa kuhakikisha kwamba mpaka matokeo yanatoka hali inaendelea kubaki kuwa ni shwari.
Na katika kipindi hiki cha uchaguzi kuna ghasia zozote ama kuna matukio yoyote ya uhalifu ambayo yamejitokeza yanayohusishwa na masuala ya uchaguzi?
Matukio machache sana yametokea hapa kwetu Kusini Pemba. Tume ya Uchaguzi Pemba wameanza kubandika majina ya watu ambao sasa wanaweza kupiga kura. Usiku wa kuamkia leo kuna maeneo kidogo hayakuwa vizuri, kwa sababu tumepata taarifa, kwa mfano maeneo ya pale Chonga tumepata taarifa kwamba yale matangazo yamebanduliwa, na asubuhi tumekwenda tumekagua, tumekuta kweli yamebanduliwa, na katika hilo upelelezi unaendelea. Tayari tumeshajua majina ya watu, nadhani wakati wote tutawakamata na kuanza kuwahoji.
Pemba ni kisiwa ambacho kinachopokea watalii kutoka mataifa mbalimbali. Mmejiandaa vipi kuhakikisha kwamba chochote kikitokea watakuwa katika hali salama?
Kweli wageni wengi wanakuja hapa kwetu kwa matembezi. Mipango yetu tumejaribu kuona, kwa mfano katika zile hoteli kubwa ambazo zina attract watu wengi, basi tumeweka ulinzi mle ndani at least kuona kwa namna gani tunaweza tuka na wenye mahoteli pia licha ya ulinzi, lakini wana contact zetu, ikitokea jambo haraka tunaweza tukafika na kutoa msaada.
Baadhi ya wananchi wanakuwa wanatiwa hofu na kuna kauli ambazo tunazisikia zinatolewa na baadhi ya wanasiasa kwamba labda wakishindwa hali itakuwa hivi na hivi. Nyie kwa upande wenu jeshi la polisi mnazungumzia vipi ama mmejipanga vipi na kauli kama hizo zinazotolewa na wanasiasa?
Unajua, kuna vitu kwetu sisi ni vya kawaida, ni katika misimu ya siasa ni vya kawaida, nadhani dunia nzima. Mimi pia vile vile nafuatilia uchaguzi wa Marekani, kauli kama hizo zinatolewa hata na viongozi wakuu kwamba mimi, anapoulizwa mtu vipi utapokea matokeo ukiwa umeshindwa, anasema sijui mimi sitapokea au sijui nitapokea kwa masharti gani. Ni vitu vya kawaida, lakini kwetu sisi nasema kwamba kiusalama hali yetu ni shwari na tunategemea kwamba tarehe 27 na tarehe 28 watu watakwenda kupiga kura katika hali ya usalama. Rai yangu ni kwamba sasa hivi wajizuie wananchi kwa ujumla, watu wa vyama kufanya mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yanaweza kutuletea vurugu au sitafahamu aina yoyote, sababu kipindi hichi ni kweli ni kiko fragile sana.
Naam, huyo ni kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Makarani Hamis Ahmad, kama alivyozungumza na mwenzangu Halima Nyanza.
Bado tunasalia nchini Tanzania. Wakati kampeni zikielekea ukingoni, watu wenye ulemavu wa kusikia wametaja jitihada zaidi zifanywe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na vyama vya siasa ili nao waweze kuchagua viongozi wao kutokana na sera zao badala tu ya kutazama sura. Mwandishi wa BBC Gansala akiwa jijini Mwanza alikutana na Jones George pamoja na Salome Sospita ambao walihudhuria kampeni kwa mara ya kwanza, na hii hapa ni taarifa yake.
Nilihudhuria mikutano miwili ya kampeni jijini Mwanza ambapo niliongozana na Jonas na Salome Ambao wote wawili ni viziwi. Kwa msaada wa mkalimani Subira Sabi tuliongozana naye, niliwauliza iwapo wameambulia chochote.
Ndiyo, kampeni nimeiona, lakini nimeona tu watu wanaongea, pia muziki mingi. Kwa kweli sijaelewa kitu chochote, sijajua wanazungumza nini. Mimi kitu ambacho nimeona kizuri ni muziki na vile ambavyo watu wanacheza.
Mimi nimemwona MC alikuwa anazungumza, lakini sijatambua anazungumza kitu chochote, sijajua anazungumza nini. Vile vile nimeona mbunge akija kwenye mdomo, nimepata tu nimeona kwenye mdomo amesema bomba na maji basi, lakini mengine yote sijaelewa. Alafu nimeona kwenye mdomo pia akitamka milioni, alafu pia nimeona neno ajira kwenye mdomo, na pia nimeona neno kwamba wanipigie kula basi. Kwa mimi nimeona tu, nimewaangalia basi.
Nyamagana oye!
Je, hii ni mara ya kwanza kuhudhuria mikutano hii ya kampeni?
Mimi kuniambia niende kwenye kampeni ni sawa na kunitukana. Kwa mfano, leo ni mara ya kwanza kufika kwenye kampeni. Nimefika, nimesimama mpaka mimi mwenyewe nimechoka. Yaani nikasema hapa hivi nimekuja kufanya nini? Hakuna faida yoyote. Watu wanaongea tu, miziki tu, sijui wanaongea nini. Nimeona kama vile ninapoteza muda tu. Kwa kweli sijawahi. Sijawahi kabisa.
Sijawahi, yaani leo ndo mara ya kwanza kwenda. Nimefika lakini sijaona umuhimu, nimekaa tu nimezubaa, watu wanaongea tu basi. Na vile vile kwenye kampeni leo ndo mwisho, kurudi tena hapana.
Zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya kampeni kufikia tamati, swali linabaki, je, wawili hawa watapiga kura?
Mara nyingi sisi kama viziwi huwa tunaangalia matendo ya mtu kutoka kwenye kipindi cha nyuma, amefanya nini. Sisi huwa tunasema kwamba tunachagua sura, tunaangalia sura basi. Sura yake kama ni mbaya siwezi kumchagua, lakini kama sura yake ni nzuri basi tutachagua.
Mimi sitaenda, nitakaa tu nyumbani basi, kwa sababu mimi sijui kiongozi bora ni yupi, hawatushirikishi sisi kama viziwi. Sasa naenda kufanya nini? Kwa hiyo siwezi kujua kiongozi bora ni yupi.
Licha ya kwamba ni matakwa ya kisheria kwa vyama vya siasa kuweka mazingira rafiki kwa makundi yote, lakini bado kuna kusuasua kwa taratibu hizi.
Kitu ambacho sisi tunaomba kwa muda uliobaki wajaribu kuweka wakalimani ili walau na sisi tuambulie neno moja au mawili.
Eagan Salla, BBC, Mwanza.
Na Isaya Sambo mpenda amani akiwa kule Tanzania kupitia ukurasa wetu wa Facebook anasema kila laheri kwa wagombea wote kuelekea dakika hizi za mwisho. Kikubwa endeleeni kuhubiri amani na mshikamano kuelekea uchaguzi. Andrea Dennis kutoka Migori, Kenya anasema anawatakia Watanzania wapige kura kwa amani. Na katika mfululizo wetu wa kuzungumza na wagombea wa viti vya urais Tanzania bara na visiwani leo, mwenzetu Zuhura Yunus alizungumza na mgombea kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Chadema Tundu Lissu, ambapo alianza kwa kumuuliza kuhusu vipaumbele vyake iwapo atachaguliwa.
Kuna orodha ndefu ya vitu ambavyo tutavifanya katika siku 100 za kwanza ambavyo havihitaji mabadiliko ya kisheria, vitu kama kulipa nyongeza za mishahara, kama kufungulia watu ambao wamefungwa bila sababu, kama kulipa fidia kwa watu ambao wameumizwa kwa namna mbalimbali. Hivi vyote havihitaji mabadiliko ya kisheria, na kwa hiyo ni vitu vya muda mfupi. Swala la katiba mpya ni swala la muda mrefu, lakini mchakato wake lazima uanze mara moja.
Tukizungumzia wewe, ulikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Kitu gani ambao unaweza kusema kwamba umewafanyia wananchi wa jimbo lako katika miaka uliotumikia kama mbunge na ambayo sasa hivi upewe uongozi wa urais?
Kazi ya mbunge ya kwanza ni kuzungumza bungeni, kuzungumzia masuala ya jimbo lake, kuzungumzia masuala ya nchi yake. Na kama hiyo ni wajibu wa kwanza wa mbunge, historia itaandika na inaonyesha kazi ya ubunge niliifanya kwa weledi mkubwa sana. Kazi ya pili ya mbunge ni kutunga sheria, kutunga sheria za nchi. Na kama kuna mbunge ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu haitungi sheria za hovyo, nafikiri katika bunge hili la miaka 10 ambayo nilikuwa mbunge, vile vile ushahidi uko wazi kabisa. Mbunge hapewi maendeleo, sio Ulaya, sio Tanzania. Pesa za maendeleo zinapelekwa kwenye halmashauri za wilaya na serikali. Kwa hiyo ukizungumza kwamba fanyia nini, nimewafanyia kile ambacho Katiba ya Tanzania isema mbunge akifanya uwakilishi wa wananchi na utungaji wa sheria.
Kuna wakati ulilalamikiwa kuwazuia wananchi wa Singida wasichangie maendeleo kama ujenzi wa shule na madarasa kwa maelezo kuwa ilikuwa ni kazi ya serikali. Sasa hivi unawania urais. Nini msimamo wako kuhusiana na swala la wananchi na maendeleo?
Kwanza hilo la kuwazuia wananchi wasifanye shughuli za maendeleo ni la uongo. Nilichosema ni kwamba wakati masuala hayo yanatengewa bajeti ya serikali kila mwaka, na hakuna sheria inayolazimisha wananchi kuchanga michango, hakuna. Nini msimamo wangu? Kwa sababu inaitwa michango, maana yake ni hiari. Masuala ya elimu ni masuala ya serikali, masuala ya afya masuala ya serikali. Kama watu wanaongezea, wanaongezea kwa hiari yao.
Tukizungumzia masuala sasa ya kampeni ya safari hii, kumekuwa na baadhi wakituhumu kwamba wewe unavunja sheria, yani kampeni yako inavunja sheria, mnakaa muda ambao tayari umepita, maanake mwisho kama sikosei ni saa 12, lakini nyie mnaendelea na kampeni mpaka saa 12, zaidi ya saa 12. Maanake huoni kwa kufanya hivyo unaviweka mtegoni vyombo vya usalama na wananchi ambao wanakusikiliza?
Hakuna mtego wowote Zuhura. Kitu ambacho tumesema tutendewe haki. Sasa tulichosema ni kwamba anayoyafanya Magufuli, kama Magufuli anaruhusiwa, na sisi lazima tutayafanya, lazima turuhusiwe. Kama ni sawa kwa Magufuli, itakuwa sawa kwetu, kwa sababu kanuni za maadili ya uchaguzi.
Kwa hiyo sasa Lissu, nyote mnavunja sasa, sio?
Ngoja nimalizie, ngoja, hapana, sivunji. Kama ni sawa kwa Magufuli, ni sawa kwa Tundu Lissu na kwa mgombea mwingine yeyote.
Swala zima la usalama limeonekana kidogo katika maeneo mengine kidogo imetatarika. Kuna wakati binafsi ulisifia sana polisi kwamba wanalinda misafara yenu na wanatekeleza wajibu wao. Kwa sasa hisia zako ni zipi?
Nimesema mwanzoni kwamba kwa ujumla jeshi la polisi limefanya kazi nzuri katika kampeni hizi. Hiyo haina maana ya kusema kwamba hakuna matukio ambayo hatujapendezwa nayo. Haya matukio machache machache yanaweza yakarekebishwa.
Tukizungumzia swala la wabunge wenu wengi na madiwani wa Chadema wameenguliwa na kama sikosei ni zaidi ya 600. Mnafanyaje kuingia kwenye uchaguzi ambao tayari kidogo nguvu kama imepunguzwa kidogo?
Hiyo ni kweli kabisa. Tunaingia katika uchaguzi huu wa kihistoria tukiwa na rekodi ya wagombea kuenguliwa. Haijawahi kutokea wagombea kuenguliwa namna hii tangu tulipoingia mfumo wa vyama vingi miaka karibu 30 iliyopita.
Lissu, kuenguliwa huko kulikuwa na sababu bila shaka, na wengi wameonekana kwamba hawakujaza labda fomu vizuri na vitu kama hivyo.
Naam, ndio
Kwa hiyo si kwamba wameonewa, ila ni haki kabisa.
hata Zuhura, sheria ya uchaguzi inasema kwenye kujaza fomu za uteuzi, kama kuna makosa yamefanyika, inawezekana kabisa kwa msimamizi wa uchaguzi kumwambia mgombea husika arekebishe makosa yale. Kuna makosa ambayo yanarekebishika, kuna makosa ambayo hayarekebishiki. Kwa mfano, zile sifa ambazo zimetajwa na katiba, kama mgombea hana hizo sifa, hilo kosa haliwezi likarekebishika. Lakini kosa kwamba picha haijakaa vizuri, sijui jina ameandikaje, sijui hajasaini, sijui chama ameandika kifupi, na hivi sababu vya bure bure hivi, haya ni makosa ambayo yanarekebishika.
Kila mmoja kwenye ushindani hujiona atashinda. Umejiandaaje iwapo hutopata ridhaa ya wananchi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kama sitapata ridhaa ya Watanzania katika uchaguzi huru na wa haki, nitakuwa wa kwanza kusema nimeshindwa katika uchaguzi huru na wa haki. Kama nikishindwa, wa kwanza kuwaambia Watanzania kwamba sikubali matokeo haya kwa sababu uchaguzi huu sio huru na wa haki, na nawaomba Watanzania na jumuiya ya kimataifa isikubali matokeo haya.
Naam, huyo ni mgombea urais kwa tiketi ya chama cha upinzani cha Chadema Tundu Lissu kama alivyozungumza na mwenzetu Zuhura Yunus kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao wa Oktoba 28.
Naomba vigelegele.
Ni BBC Idhaa ya Kiswahili.
Ni katika BBC Idhaa ya Kiswahili.
Nam, tamati ya makala hiyo kwa siku ya leo kuelekea uchaguzi mkuu huko nchini Tanzania. Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Skola Kisanga na mwenzangu Nairobi ni Caro Robi, na sasa kulia kwangu studioni hapa yuko mwenzangu Shidrak Mwansaso, ananiambia hata kama hajavalia jezi yuko tayari kuingia uwanjani.
Naam.
Twende kazi.
Naam, asante sana Skola Kisanga. Ni kwamba michuano ya UEFA Europa League ikiwa ni ya hatua ya makundi, ni kwamba michuano inatarajia kuanza kutimua vumbi usiku wa leo kwa michezo kadhaa. Baadhi ya michezo ambayo itakuwa ikipigwa ni pamoja na mchezo wa Young Boys, wao watakuwa nyumbani dhidi ya AS Roma, lakini klabu ya Dundalk wao watawakaribisha Molde, na Rapid Vienna ni wenyeji wa Arsenal, huku Bayer Leverkusen wakiwakaribisha Nice, na Standard Liege watakuwa wakicheza dhidi ya Rangers. Lakini pia mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Radikal wao wakimenyana dhidi ya Real Sociedad. Na kuelekea mchezo kati ya Rapid Vienna wakiwakaribisha Arsenal, mchambuzi wa masuala ya soka kutoka nchini Tanzania Oscar Oscar, kupitia uchambuzi wake, je, yeye ana maoni gani kuhusu mchezo huu?
Mchezo huu wa leo Arsenal wana changamoto kubwa, wanakutana na Vienna ambao hawajawahi kukutana nao kwenye michuano ya Europa League, lakini Arsenal wanao wachezaji wengi sana ambao wanakosekana kwenye mchezo huu wa leo. Kina Shkodran Mustafi bado ni 50 kwa 50, haijulikani kama atakuwa sehemu ya kikosi hicho, lakini sehemu pia kubwa ya wachezaji wake wamekuwa na majeraha ambao wanakosekana kwenye mchezo huu. Lakini kwa maana ya kutazama ubora wa kikosi cha Arsenal na aina ya mpinzani ambao wanakutana naye, bila shaka yoyote inaweza ikawa aina ya mechi nyingine ambayo unatarajia kuiona Arsenal ikifanya vizuri. Kwa hiyo pamoja na kuwa timu hizi hazijawahi kukutana na Arsenal wana msururu wa majeruhi kwa wachezaji wao, lakini bado naitazama ni timu ambayo kwa kucheza na Vienna bado wanaweza wakapata matokeo ya ushindi, na hizi ni aina ya mechi na aina ya mashindano ambayo kocha mkuu Mikel Arteta anaweza taratibu akaitumia kuanza kutengeneza ufalme wake, kuirejesha Arsenal kwenye njia za kushinda mataji kabla ya kuelekea kwenye yale mataji makubwa kwa maana ya ligi kuu nchini England, lakini pia taji la UEFA Champions League.
Sawa, lakini kwa kuhitimisha, Oscar, unazungumzaje ushindi wa jana katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kati ya Bayern Munich wakicheza dhidi ya Atletico Madrid usiku wa jana?
Bayern Munich wako kwenye wakati mzuri sana wa kwenda kutetea ubingwa walioutwaa, ingawa ni mapema sana kuweza kuzungumza, kwa sababu kama kuna shughuli kubwa basi ni kutetea ubingwa wa UEFA Champions League. Tumewahi kuviona vikosi vingi ambavyo vilikuwa bora zaidi, ikiwemo Barcelona Pep Guardiola 2008 mpaka 2012, lakini ilishindwa kuweza kutetea ubingwa huo. Lakini hivi karibuni tumeiona Real Madrid ya Zinedine Zidane ikifanikiwa kuweza kutoa ubingwa mara tatu mfululizo. Moja kati ya vitu ambavyo vinaitofautisha Bayern Munich na timu nyingine ni uwezo mkubwa wa kuweza kufunga mabao. Kocha wao Flick amekuwa moja kati ya makocha ambao wameibadilisha Bayern Munich na kuwa na uwezo mkubwa wa kupachika mabao. Jana ilikuwa ni mechi yao ya 20 tangu amechukua timu hii kuweza kufunga mabao kuanzia mabao 4 na kuendelea. Ukiwa na timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kufunga mabao inakuhakikishia pia uwezekano wa kuweza kushinda mataji. Kwa hiyo pamoja na kuwa ni mapema, lakini Bayern Munich ni miongoni mwa timu ambazo zinapigania uwezekano wa kuweza kutetea ubingwa ambao waliutwaa msimu uliopita.
Ni Oscar Oscar huyo mchambuzi wa masuala ya soka kutoka nchini Tanzania. Tukiondoka kunako soka kwingineko, katika mchezo ambao unahusisha mchezo masumbu ya mandondi, karate pamoja na judo, ni kwamba bingwa wa zamani wa uzani wa kati katika mchezo huu Anderson Silva amesema kwamba atastaafu baada ya pambano lake dhidi ya Uriah Hall katika eneo la Las Vegas siku ya Jumamosi ikiwa ni Oktoba 31. Mbrazili huyo miaka 45 ambaye aliwahi pia kushikilia taji la uzani wa kati kwa rekodi ya miaka 7 alipigana kwenye pigano lake la kwanza la mchezo wa masumbi ikiwa ni mwaka 1997 na akajiunga katika mchezo wa kickboxing mwaka 2006. Hajapigana tena tangu apoteze mchezo wake dhidi ya Jadi Konena mwezi Mei mwaka jana. Na tukisalia kunako masumbu ya mandondi ni kwamba nchini Tanzania bondia ambaye anafanya vyema katika mchezo huu wa masumbwi Twaha Kasim Ruhaba maarufu kama Twaha Kiduku mwishoni mwa mwezi huu anatarajia kupanda ulingoni kuzichapa na bondia kutoka nchini Thailand, si mwingine ni Sili Monkon kuwania mkanda wa dunia ama WBC katika uzito wa kati katika pigano ambalo litafanyika ukumbi wa PTA uliopo ndani ya viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Awali nimezungumza na bondia Twaha Kiduku kutoka kufahamu maandalizi yake, lakini pia matumaini aliyonayo kuelekea kunako pambano hili.
Mimi namshukuru Mungu, naendelea vizuri na mazoezi na mpaka sasa hivi niko fiti, na mimi nahakikisha Tanzania mkanda wa WBC utabakia Tanzania. Napenda kuwaondoa hofu kwa sababu pia nifanya mazoezi na kama wadau wangu wanavyojua ni shosho ndo zangu, kwa hiyo waamini watafurahia mchezo siku hiyo.
Siri yako kubwa ya kuweza kuwa na mafanikio Twaha Kiduku kwenye mchezo huu wa masumbwi inatokana na nini zaidi?
La kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu na kujituma katika mazoezi zaidi.
Na unawaambieje mabondia wengine ili pengine na wao waweze kuwa na mafanikio ambayo umeyapata wewe kwa sasa na pengine utaendelea kuyapata zaidi?
Wamtegemee Mwenyezi Mungu na pia na wajitume zaidi katika mazoezi kuliko kitu chochote. Yeah, shosho.
Naam, wakati huo lakini bondia mpinzani kutoka Thailand Asili Munkoni anatarajia kuwasili jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tayari kwa pambano hili. Skola, kabla sijaondoka, leo ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ilikuwa inaendelea kwa michezo miwili mikubwa sana za nikasema, ambapo mabingwa wa mara tatu mfululizo klabu ya soka ya Simba walikuwa dimbani katika uwanja wa Nelson Mandela kule nyanda za juu kusini mwa Tanzania wakicheza dhidi ya mafande wa Tanzania Prison, lakini Yanga pia walikuwa jijini Dar es Salaam kunako dimba la shamba la bibi pale.
Tupe matokeo, tupe matokeo.
Ni kwamba Yanga wamewafunga Tanzania Police bao 1-0, lakini Simba wao wamepoteza mchezo kwa kufungwa bao 1-0 na mafande wa jela jela ama Tanzania Prisons.
Wanasema leo Yanga watalala usingizi mzuri. Shukrani sana Shedrack Mansas.
Asante, asante sana.
BBC.
Hii ni Global News Beat, mimi ni Phyllis Mwatee. Mwanamuziki maarufu nchini Marekani Beyonce amekosolewa vikali na raia wa Nigeria baada ya shirika lake la msaada la BeyGood kuweka ujumbe kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa linawaunga mkono waandamanaji kwa kutoa msaada wa chakula, matibabu na makao. Wengi wamesema hawahitaji misaada ya chakula bali mabadiliko katika idara ya polisi. Meneja wa Tottenham Jose Mourinho anaamini anaweza kuweka rekodi yake ya 100% kwenye ligi ya Europa kwa kushinda taji lake la tatu msimu huu. Tottenham hii leo wanakutana na LASK ambapo mbivu na mbichi itabainika wazi.
BBC.
Ed Sheeran ametoa vitu vyake binafsi ambavyo ni pamoja na nyaraka ya nyimbo aliyoiandika kwa mkono ya wimbo wake huu wa Perfect kwa mnada utakaosaidia shirika moja eneo la Suffolk. Mnada huu uliandaliwa na wazazi wake ili kusaidia vijana katika kaunti hiyo pamoja na kutengeneza uwanja wa michezo huko Ipswich. Uchunguzi wa kitaifa nchini Australia umefunua ushahidi wa unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji wa wazee katika nyumba za kuwatunza wazee. Tume ya Royal imesikia kwamba kumekuwa na unyanyasaji karibu kesi 50 kila wiki katika mashirika ya kuwatunza wazee kote nchini Australia. Wanaotarajiwa kuwachunga wazee hawa wamewageuka na kuwafanyia unyama. Nini maoni yako kuhusu hili? Tafadhali sema nasi kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili.
BBC.
Tuzo za mziki za Kilatino za Billboard mwaka huu zimemalizika huku baadhi ya wanamziki maarufu wakishinda katika vitengo mbalimbali. Mmoja kati yao ni Maluma ambaye ni maarufu kwa kibao hiki. Basi Maluma ameshukuru Billboard kwa kutambua juhudi za shirika lake la msaada la El Arte de los Sueños. Haijalishi mziki umeimbwa katika lugha ipi bwana, eh? Unachapa kuchapa. Hii ni Global News Beat.
BBC.
Kibao kizuri kabisa na Felix Mwate hapo katika Global News Beat. Na kama msikilizaji ndo mwanzo unajiunga nasi, haya ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jioni huko nami Caro Robi na mwenzangu ni Skola Kisanga akiwa studio za Dar es Salaam. Sekta ya elimu ni miongoni mwa zile zilizoathirika sana na maambukizi ya COVID-19 Afrika Mashariki. Shule za kibinafsi hasa au ambazo hutegemea mapato ya karo kuendesha shughuli zao ni mojawapo ya zile zenye kuhesabu hasara hasa nchini Kenya na Uganda. Je, taswira ya sasa ni ipi? Mwandishi wa biashara Claire Muthinji anatueleza zaidi.
Mwezi wa Machi mwaka huu, serikali ya Kenya ilifunga shule na vyuo kote nchini ili kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Hatua hii ilivuruga takriban wanafunzi milioni 17. Huku athari za kiuchumi zikienea, kuna hofu ya kwamba shule zingine za kibinafsi zitafungwa kabisa kwa sababu ya kupoteza mapato yao, yaani karo ya shule. Mwezi wa Julai, serikali ya Kenya ilifutilia mbali ratiba ya masomo ya mwaka huu na kutaka wanafunzi wote kurudia madarasa mwaka ujao. Ingawa serikali imebadilisha uamuzi huo na kutangaza shule zifunguliwe, hasara kubwa inaendelea kunakiliwa.
Hapa ndipo mwenye shule alikuwa anapata mapato yake, na akaona juu itaendelea kwa muda, akaonelea abadilishe hizi shule kuwa rental houses.
Na wanafunzi waliokuwa shule hii, hatima yao ni ipi?
Itabidi watafute shule zingine mahali ambapo wanaweza enda.
Taswira kama hii imeshuhudiwa katika nchi jirani ya Uganda. Japo serikali ya nchi hii ina mpango wa kufungua shule mwezi Oktoba kwa wanafunzi wa mwaka wa mwisho, kuna hofu kwamba zaidi ya shule 4,000 za kibinafsi huenda zikafungwa kabisa.
Kawala College School has been in
Shule ya upili ya Kawala ilianzishwa miaka 20 iliyopita. Kabla ya janga hili tulikuwa na wanafunzi 700 na wafanyikazi 30, lakini kwa sasa siwezi kutathmini na kusema ni wangapi watarudi na ni walimu wangapi watakaokuwepo tutakapofungua Oktoba 15. Tumepoteza karibu asilimia 75 ya mapato yetu ya kila mwaka. Tulipokutana kama bodi ya shule, tulijadiliana jinsi ambayo tunaweza kupata pesa. Kwa hivyo tuliweza kuunda karibu vyumba 8 na angalau tunapata mapato kidogo ya kujikimu. Pesa zilizotumika kutengeneza vyumba hivi zilikuwa mkopo wa benki. Hii inamaanisha kuwa lazima tutalipa. Kwa hivyo tutajumuisha pesa tulizotumia kuweka nyumba za kukodi katika karo ya shule.
We shall also include that portion of money.
Kulingana na muungano wa shule za kibinafsi nchini Kenya, zaidi ya shule 100 za kibinafsi huenda zikalazimika kufunga milango yao kabisa.
At last count we had 100.
Tulipofanya hesabu ya mwisho tulikuwa na shule 144 ambazo zilikuwa zimefungwa. Shule zilizoathiriwa sana ni zile za chekechea ikifuatiwa na shule za msingi. Shule nyingi zilizofunga milango kabisa ziko katika maeneo duni katika vijiji. Kwa mfano, kuna shule zilizoko pande za Kilifi, Mombasa, Nakuru, Nairobi na chache zilizoko tawanyika mashambani. Sisi kama chama cha shule za kibinafsi tunafanya kila tuwezalo kuhakikisha kuwa benki zinaweza kuwaunga mkono.
Best we can to ensure that the banks are able to support them.
Ukiangalia kwa ujumla, sekta hii imeathirika kivipi?
2017, 2018.
Katika mwaka wa 2017 2018 mtoza ushuru aliweza kutengeneza shilingi bilioni 17, hii ni dola milioni 157 za Kimarekani kutoka kwa sekta ya elimu, lakini mwaka huu hatatengeneza chochote. Tukitumia hii kama alama teule, hasara kwa nchi ni takriban shilingi bilioni 20, kwa dola ya Marekani ni dola milioni 184.
The main impact on the private
Athari kuu kwa sekta ya shule za kibinafsi imekuwa kupoteza ajira kwa walimu 155,000 na wafanyikazi wengine zaidi ya 100,000 pia. Vilevile, kwa upande wa watoto ni kupoteza nafasi ya kupata fursa ya kusoma.
Baadhi ya wadau wanaamini serikali inapaswa kutoa mtaji kwa shule za kibinafsi baada ya shule kufunguliwa, kwani zina jukumu muhimu katika sekta ya elimu. Kinyume ya kauli hiyo, kuna wale wanaodai kwamba shule za kibinafsi ni biashara na hazipaswi kupigwa jeki na serikali.
Masuala ya kibiashara. Tukitoka huko, tuangazie masuala ya ulinzi, ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Simon Sirro amekiri kutokea kwa uvamizi wa kundi la kigaidi mkoani Mtwara, kusini mwa Tanzania. Sirro anasema magaidi hao walikuwa zaidi ya 300 ambapo walileta uharibifu na mauaji katika kijiji cha Kitaya mkoani Mtwara. Miezi michache iliyopita, Tanzania ilituma jeshi katika maeneo ya kusini mwa nchi hiyo kufanya msako wa magaidi hao wanaoripotiwa kuwepo mpakani mwa Tanzania na taifa la Msumbiji. Humphrey Mgonja anaeleza zaidi.
Akiongea kwenye kituo kimoja cha habari huko visiwani Pemba, mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Simon Sirro amesema magaidi zaidi ya 300 walivamia kijiji cha Kitaya mkoani Mtwara na kufanya uhalifu ikiwemo mauaji. Sirro amesema baadhi ya magaidi hao wamekamatwa na jeshi la polisi huku wengine wakiwa ni raia wa Tanzania.
Niwahakikishie Watanzania kwamba siku zote huwa wanasema kufanya uhalifu kwa Mtanzania ujue kwamba italipa. Kwa hiyo mwisho wa siku damu ya Mtanzania haiwezi kwenda hivi. Kwa hiyo waliofanya mauaji wengine wamerudi Msumbiji, waliobaki hapa tumewakamata na tunaendelea kuwahoji kupata mtandao mzima. Wengine tulipambana nao wakaona wameshindwa, wakakimbilia Msumbiji. Kwa hiyo kule wameungana na wenzao, kwa hiyo wanajaribu kurudi nyumbani. Hii na sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kabla hawajarudi, kama wakirudi basi tutawashughulikia, na kama watabaki huko tutashirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba hata wakienda Msumbiji, wakienda Kenya, wakienda Burundi, wakienda wapi watakuwa salama. Jambo kubwa ni kuacha uhalifu, lakini kwa sababu wamefanya matukio mengi ya hovyo hovyo kule Msumbiji, ninaamini kwamba mwisho wa siku haki itatendeka, watakamatwa na watapelekwa mahakamani.
Jeshi la polisi linahusisha magaidi hao na wale waliohusika katika mauaji huko Kibiti mkoani Pwani zaidi ya Miaka 3 iliyopita. BBC imeongea na baadhi ya wakazi wa Kitaya, wametueleza kuwa bado wapo kwenye taharuki, maana baadhi yao wamepoteza wapendwa wao katika uvamizi huo.
Nataka familia yangu, nataka familia yangu ikiwa hai, nataka familia yangu. Sababu hataki kurudisha familia yangu mpaka sasa hivi. Siku ya saba sasa hivi familia yangu wanashindwa kushughulikia familia yangu.
Wewe hukuwa eneo hilo?
Mimi nilikuwepo.
Uliwaona pengine kwa namna moja au nyingine hao walioingia na kufanya uvamizi?
Mimi naomba nisaidie sana kwa sababu sasa hivi mimi sio vizuri, lakini mimi nimeshachoka kuishi na mimi sitaki tena. Nataka familia yangu.
Unawajua waliofanya kitu hicho? Inasemekana ni vikosi vya kigaidi.
Hapana, mimi sina cha kuzungumza chochote sababu nimeongea na familia yangu, walikuwa wako salama mpaka mwishoni, nilikuwa naongea na familia yangu, kwa sina kuongea kibaya ubaya wote kuhusu wale watu. Unaona? Ndugu zetu wametekwa, mtoto wangu mimi miaka 2 na miezi 9 wamemchukua na mke wangu mpaka sasa hivi ninaongea familia yangu, anakaa porini siku zote, mimi hata kula nitaweza kula wewe. Hata mimi nikifa yeye amehusika vile vile. Mimi siwezi kuishi bila familia yangu. Nataka familia yangu.
Wakazi hao wanasema wamejawa na hofu, kitu ambacho kinawalazimu baadhi yao kulala porini.
Ukipata chance unaweza ukakaa nyumba ambazo zipo karibu na pori au la ingine unalala, unaweza ukalala hadi porini. Kwa hivyo hata mimi ni miongoni mwa watu hao ambao time wanalala, wanavizia wanalala ndani muda akiona grupu la watu ambao wanashawishika wanalala porini.
Tanzania iliwahi kutuma jeshi katika maeneo ya Ruvuma, Mtwara na Lindi kufanya msako wa magaidi hao ambao inasemekana wametokea kaskazini mwa Msumbiji, huku wiki kadhaa zilizopita baadhi ya video zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha magaidi hao wakivamia kijiji hicho. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Nam, tukitoka Tanzania tunaelekea nchini Uganda ambako tume ya uchaguzi imetoa ratiba ya zoezi la kupiga kura mapema mwaka ujao ambapo wabunge watachaguliwa tarehe 14 mwezi Januari. Hata hivyo, tume hiyo haijabaini kama tarehe hiyo hiyo ndo uchaguzi wa rais utafanyika, ila mwenyekiti wake ametamka kuwa kati ya wagombea 98 waliojitokeza kuwania kiti cha urais, 19 tu ndo wamewasilisha saili za uteuzi ambazo kwa sasa zinahakikiwa. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Uganda, Jaji Simon Mugenyi Byabakama ametangaza leo ratiba na kanuni za uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2021. Akifahamisha mkutano wa waandishi habari mjini Kampala, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi amesema kwamba watu 87 ndio wamechukua fomu za kugombea kiti cha urais na mpaka leo tarehe 22 Oktoba 19 ndio wamerudisha fomu na sahihi zinazotakiwa kutoka wilaya 98 nchini. Kila wilaya watu 100 wanatakiwa kumuunga mkono mgombea wa kiti hicho. Kati ya hao 19 waliorudisha fomu na sahihi za wanaowaunga mkono ni mgombea mmoja tu ambaye ameidhinishwa, ikiwa tume inaendelea kukagua fomu za wagombea wengine, anasema Jaji Byabakama.
That the presidential candidate's nomination shall be supported.
Uteuzi wa mgombea wa kiti cha urais unaungwa mkono na wapiga kura wasio chini ya 100 kutoka kila wilaya ambazo zinatakiwa kuwa 98 kote nchini Uganda. Mpaka siku ya leo tarehe 22 Oktoba mwaka 2020, wagombea wafuatao ndio wamerejesha fomu zao: Yoweri Kaguta Museveni wa chama cha NRM ambaye fomu zake zimeidhinishwa, Tumukunde Henry Kakurugu hazijaidhinishwa na Kyagulanyi Ssentamu Robert wa NUP hazijaidhinishwa.
Kyagulanyi Ssentamu Robert, National Unity Platform, under verification.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ametangaza tarehe 2 mwezi wa Novemba na tarehe 3 ndiyo siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais. Katika siku hizo mbili, chama cha NRM ambacho mshika bendera wake ni Rais Yoweri Museveni wameomba kuteuliwa tarehe 2 Novemba saa 4 za asubuhi, huku mgombea kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi na yeye jana ametangaza siku ya kuteuliwa na tume ya uchaguzi kama anavyosema.
Napenda kuwatangazia kwamba tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu 2020, mimi Kyagulanyi Robert Ssentamu nitateuliwa kugombea kiti cha urais kupitia chama cha NUP.
Kwa mujibu wa tume ya uchaguzi, uchaguzi wa wabunge na viti maalum vya wabunge wanawake utafanyika tarehe 14 Januari mwaka 2021, ambapo kampeni zao zitaanza mapema tarehe 9 Novemba hadi tarehe 12 Januari 2021. Lakini uchaguzi wa rais, amesema mwenyekiti wa tume, utatangazwa mara ya kukamilika kwa zoezi la uteuzi Novemba 3. Hivyo ratiba hiyo inatofautiana na miaka iliyopita, kwani uchaguzi wa wabunge na rais unafanyika siku moja. Isaac Mumena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Shukran kwake Isaac Mumena kutoka Kampala nchini Uganda. Tuelekee nchini Kenya ambapo taifa hilo limerekodi idadi ya juu zaidi ya walioambukizwa virusi vya korona kwa kipindi cha saa 24. Waziri wa afya Mutahi Kagwe anasema watu 1068 wameambukizwa virusi hivyo na hivyo kufikisha idadi ya walioathirika jumla kuwa 47,212. Na tunaungana sasa na mwenzetu Roncliffe Odit aliyekuwa akifuatilia taarifa hii kuweza kutupasha zaidi kuhusu hali hii ya kuendelea kuongezeka kwa idadi ya virusi vya korona nchini Kenya. Roncliffe, unanisikia vizuri kabisa?
Nakupata vizuri kabisa, Skola.
Milo yote ushamaliza usiku mpaka mchana. Labda uweze kutuambia labda Roncliffe, kwa sababu uko hapo nyumbani umekuwa ukifuatilia mpaka sasa, taarifa ni zipi hasa kuhusiana na hawa ambao wameambukizwa virusi vya korona?
Naam, kama ulivyotaja katika kipindi cha saa 24 wa Kenya 1068 ama raia 1068 wamepatikana kuwa na maambukizi ya korona. Kati ya hao 1044 ni wa Kenya, raia 12 ni wa kigeni na 666 ni wanaume, 402 ni wanawake. Sasa kile ambacho kina washtua wengi ni kwamba hii ndio idadi kubwa zaidi kuwahi kutajwa katika muda wa takriban miezi miwili iliyopita, zaidi ya watu 1000 katika kipindi cha saa 24. Tumekuwa tukiona kwa kipindi cha muda wa mwezi mmoja uliopita nambari zikiwa kidogo sana, 100 na 200, 300. Sasa hii ya leo ni idadi kubwa sana ambayo imewacha wengi na maswali mengi.
Na unavyosema imewacha wengi wakiwa na maswali mengi, serikali ya Kenya inasema nini? Kwa nini idadi ya wagonjwa inakuwa ikiongezeka kile inapoitwa leo? Kwa sababu mwishoni mwa juma lililopita walikuwa 400 na leo hii kufika 1000 na ushei. Inasema lolote, Roncliffe?
Na hii ina mitazamo miwili. Kwanza ikumbuke kwamba zile zinaitwa reagents kwa Kiingereza ama yale wanayotumia katika kupima zilikuwa zimepungua, lakini sasa zipo, serikali imeweza kupata, kwa hivyo watu wanapimwa zaidi. Lakini kando na hiyo, serikali pia inasema kwamba Wakenya wameanza kuwa wazembe, wengi wanapuuza yale maagizo ambayo yamewekwa na wataalamu wa kiafya kama vile watu kuvaa barakoa. Watu wengi wameonekana kuacha kuvaa barakoa katika maeneo ya umma. Pia mikusanyiko imeanza, hususan katika kipindi hiki ambacho kuna shughuli nyingi za kisiasa nchini Kenya. Watu wanaonekana kuanza kukusanyika tena. Shule zimefunguliwa na sasa yote haya yanasemekana kwamba yanachangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la namba hili, na hivyo watu wanaonywa tu kwamba waendelee kufuata maelekezo ya wataalamu wa kiafya.
Na hayo ambayo yanasemekana yanazidi kuchangia kuongezeka kwa idadi. Wapo wanaosema huenda kukatangazwa tena amri ya kutotoka nje ama kuendelea kusalia ndani inayojulikana kama lockdown ama curfew katika baadhi ya majimbo. Serikali imesema lolote kuhusiana na hilo?
Na mpaka sasa haijaweka bayana kama hilo litafanyika, japo katika baadhi ya majimbo nchini Kenya kama vile jimbo la Nairobi, Mombasa, Nakuru na Uasin Gishu ama eneo la Eldoret, imeonekana kwamba idadi ya maambukizi imepanda sana, na sasa kuibua ile hofu ya kwamba huenda haya maeneo yakaweza kufungiwa tena, lakini mpaka sasa serikali haijasema bayana kama itachukua hatua hiyo. Imesema bado inaangalia mwenendo wa maambukizi, japo serikali inasema kwamba huo ni uwezekano, kwa sababu hata wakati ambapo shule zilifunguliwa serikali ilitoa tamko hilo kwamba iwapo maambukizi yataongezeka, basi kuna uwezekano wa kurejea katika ile hali ya mwanzo ya kuweza kufunga tena. Lakini kwa ujumla ni kwamba Wakenya wamehimizwa tu kwamba waendelee kufuata maagizo ya wataalamu wa kiafya na kufuata vigezo vilivyowekwa.
Shukran. Asante. Ni mwenzangu Roncliffe Odit huyo nikizungumza naye, ambapo amekuwa akifuatilia kuhusiana na kuongezeka kwa waathirika wa virusi vya korona nchini Kenya.
Tukisalia nchini Kenya, ripoti kuhusu mchakato rasmi wa kuleta maridhiano ya kitaifa almaarufu BBI iliyowasilishwa hapo jana kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi mkuu wa upinzani Raila Odinga inazidi kuibua maoni mseto miongoni mwa Wakenya. Ripoti hiyo iwapo itapitishwa italeta mabadiliko makubwa katika mfumo wa uongozi wa kitaifa, kwa mfano kurejesha wadhifa wa waziri mkuu na kuondolea mbali wadhifa wa wawakilishi wa wanawake bungeni. Wanaoiunga mkono ripoti hiyo wanainadi kama mwongozo wa kuleta amani na umoja wa kudumu nchini Kenya usiojikita kwa siasa za kikabila na mivutano ya viongozi. Hiyo itawezekanaje? Swali hilo nimemuuliza Paul Mwangi, katibu wa jopo hilo la BBI.
Kwanza lazima tuanze na sababu ambapo jopo kazi ambayo lilifanya hii kazi ni kutokana na ugomvi ambao ulikuweko wa kisiasa kutokana na ile election tulikuwa nao 17, na kutokana na hapo na mvurutano ambao ulikuweko kutoka na Rais Uhuru Kenyatta na pinzani wake Bwana Raila Odinga, wakaona wakubaliane kwa manufaa ya hii nchi, wajadiliane kwa nini, mbona ugomvi wao umefika mahali ambao nchi yenyewe inaweza kwenda kwa vita. Ndivyo Akatuchagua na akatuambia kuna mambo ambayo wanataka tuyachambue, ambayo yalikuwa yale mambo 9: mambo ya uchaguzi, mambo ya uchumi, mambo ya ukabila. Tuende tuwaongee na Wakenya na tuje tuwaambie kutokana na yale ambayo tumejadiliana nao ni mambo gani tunaona yaweza kugeuzwa, ndio tuwe na nchi ambayo itakuwa na msimamo.
Naam, kulingana na ripoti ya BBI ni mambo gani hayo ambayo mmeyapatia kipaumbele basi?
Sana ambayo tulipatia kipaumbele ni kutokana na uchaguzi, na kwamba watu hupigana sababu kila mtu anataka kuwa rais, na kisha kama utakuwa umepoteza katika uchaguzi wa kirais, tena huna nafasi katika hii nchi kuhusishwa katika uendelezaji wa siasa ama uendelezaji wa katiba ama kiuchumi.
Bwana Mwangi, kwa hivyo hilo litasuluhishwa vipi ama hilo litashughulikiwa vipi kulingana na mapendekezo yenu?
Katika na mapendekezo yetu ndio tukasema lazima turudishe kutokana na katiba ile ilikuwa mwanzo majukumu ya kubwa wa upinzani. Awe ni mtu ambaye atakuwa ndani ya bunge na atakuwa akikaa na atakuwa na kikosi chake huko kwa bunge, na wataweza kukosoa serikali kila siku katika kila hiyo serikali itakuwa ikifanya.
Kwa hivyo kulingana na ripoti, kama sijakosea, utanisahisha kama nitakuwa nimeinukuu visivyo, kutakuwa na wadhifa wa rais, naibu rais, kutakuwa na waziri mkuu na manaibu wake wawili, kutakuwa na maseneta wawili katika kila kaunti, juu yake kutakuwa na magavana na naibu gavana, na vile vile wabunge zaidi wengine ambao wanatajwa watakuwa ni wengi kuliko wale ambao walikuwa wamependekezwa kwenye katiba iliyopitishwa mwaka 2010. Huoni huu utakuwa ni mzigo kwa Wakenya, jambo ambalo walikuwa wanataka lisiwepo? Na hata Rais Uhuru Kenyatta alikuwa mojawapo ya ahadi zake ni kwamba atapunguza mzigo wa suala hili la kuwa na wawakilishi wengi wanafukuza majukumu machache.
Cheo cha prime minister, huu prime minister atakuwa mtu ambayo tayari ashachaguliwa, ni mbunge, kwa hivyo tayari yeye yuko kwa bunge, si mtu mpya ambaye aja. Wale madeputy zake watakuwa watu ambao tayari wako kwa cabinet, kwa hivyo si watu wapya ambao wanakuja, ni kama majukumu ambayo yawekelewa watu ambao tayari wameshachaguliwa na watu ama washateuliwa na rais. Na tumesema kwamba mshahara wao utakuwa mshahara mmoja tu, watakuwa wakipata mshahara kama member of parliament, halafu wakawa na mshahara mwingine kama waziri mkuu. Labda ataongezwa pesa ambayo itasemekana ni responsibility allowance. Ikija kuongeza sasa wabunge, shida ambayo iliyoko ni kwamba huwezi kawa na ile 2/3 gender bila kuongeza wabunge. Kwa hivyo katika upande mmoja, kama Wakenya wanasema lazima tuende na, kama sasa mahakama yamesema ya kwamba lazima tuwe na 2/3 gender rule, hiyo haitawezekana mpaka tuongeze viti ambao tutaweza kuwateua wanawake ambao watakuja na wajaze kile kiwango ambayo kitapendekezwa na katiba.
Kwa upande mmoja mnahoji kwamba ni kutokana na swala hilo la kutaka kuwa na usawa wa kijinsia, lakini kwa upande mwingine ni kama kulingana na mapendekezo ya BBI mtakuwa mnafutilia mbali nyadhifa za wawakilishi wa wanawake.
Wale wanawake ambao walikuwa wakiwakilisha katika bunge la kubwa la kitaifa, sasa tumewapeleka katika Senate, na wakiwa katika Senate sasa wana nguvu kamili kutoka na wanaume, na naweza kulinda mambo ya wanawake sasa kikamilifu kuliko walipokuwa katika bunge la kitaifa, sababu kule watakuwa nusu nusu.
Nini hatma ya vijana katika ripoti ya BBI?
Katika vijana, kwanza tuliangalia mambo ya vijana na uchumi, na tukasema vijana huwa na shida sana ya kwamba wakishaanza kazi kwanza ikuwa ngumu sana, sababu wote wako na loans za kuenda shule na ambao wanaitishwa, na ukiwa huna certificate ya kuonyeshana ushalipa huwezi hatapata kazi. La pili, ukianza biashara huo mwaka huo huo lazima uanze kulipa ushuru. Tukasema kwanza vijana lazima tutawapatia miaka 7 bila kuitishwa ushuru ndio wajijenge. Pili, tukasema ya kwamba hawataulizwa mpaka upate kazi, hakuna mtu atakauliza kuanza kulipa loan za shule. Na tatu, tukawapatia commission yao ya kwamba itakuwa ikitekeleza mambo ya vijana katika hii nchi.
Jana ripoti hii mmeikabidhi kwa rais pamoja na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Wananchi wataipata wapi kuisoma? Kuna nakala ambazo zimechapishwa ama zimetolewa ambazo wananchi wa kawaida na hata wale wako mashinani wanaweza kuipata na kuisoma?
Yes, kutoka jana tumeanza kupatiana hizo kopi, na Jumatatu wiki ijayo tutakuwa katika Bomas of Kenya, ambao tutakuwa sasa tena tukilaunch hiyo ripoti kwa umma.
Hii ripoti ya BBI itapigiwa kura ya maoni?
Sasa kile kitapigiwa kura ya maoni ni mambo ya kikatiba ambayo yaliyoko, lakini wao rais na waziri mkuu walisema ya kwamba kwanza utawasikiza watu, kila watu watakubaliana kwamba sasa wameridhika kutokana na yale maono ambayo sisi tumewapatia, ndio sasa yataregeshwa katika watu kama kikatiba, na ndio wayapigie kura iwe teuliwe kama katiba sasa.
Katibu wa jopo la kuleta maridhiano ya kitaifa nchini Kenya maarufu kama BBI, kama alipozungumza na mwenzangu Caro Robi. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama amemkosoa vikali rais wa sasa Donald Trump akimtaja kuifanyia mzaha nafasi yake. Obama alikuwa akizungumza kwenye hotuba yake ya kwanza maalum wakati akimnadi mgombea urais kupitia chama cha Democrat Joe Biden. Yusuf Mazimu ana maelezo.
The president of the United States retweeted that. Imagine. What? What?
Akizungumza kwenye kampeni za uchaguzi za Joe Biden huko Philadelphia, Obama amesema kwamba Rais Trump ameshindwa kabisa kuichukulia kwa uzito nafasi ya uraisi na hajawahi kuonyesha kwamba anajali watu wengine zaidi ya kwake binafsi.
I never thought Donald Trump would embrace my vision or continue my policy, but I did hope for the sake of the country.
Sijawahi kufikiria kwamba Donald Trump angeweza kubeba maono yangu ama kuendeleza sera zangu, lakini nilitumaini kwa faida ya nchi labda angeweza kuchukulia kwa uzito nafasi ya urais, lakini hilo halijafanyika.
But it hasn't happened. He hasn't shown any interest in doing the work or helping anybody but himself and his friends, or treating the presidency that he might show some interest in taking the job seriously, but it hasn't happened.
Pamoja na kukosoa hilo la kutotendea haki nafasi ya urais, Rais Obama pia amekosoa rekodi za kodi za Rais Trump.
His first year in the White House, he only paid $750 in federal income tax.
Mwaka wake wa kwanza Ikulu alilipa dola 750 tu kwenye mamlaka za kodi.
Listen, my first job was at a Baskin Robbins when I was 15 years old.
Ngoja niwaambie, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni pale Baskin Robbins, mgahawa wa ice cream, nikiwa na miaka 15.
High on the hog, and you only pay $750 taxes, then maybe, just maybe, he might not know what working people are going through here in Pennsylvania.
Nadhani nililipa kodi kubwa zaidi kwa mwaka na kusambaza ice cream kuliko yeye. Linawezekanaje hili?
I think I might have paid more taxes that year dispensing ice cream. How is that possible?
Naam, nikukumbushe msikilizaji, leo ndo utakuwa mdahalo wa mwisho leo jioni kati ya Rais Donald Trump na mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden kuelekea uchaguzi wa Novemba 3. Na habari za hivi punde ni kwamba rais wa Nigeria Muhammadu Buhari atalihutubia taifa kufuatia maandamano makubwa ambayo yamekuwa yakijiri nchini humo kuhusiana na kutaka mabadiliko katika uongozi wa polisi nchini Nigeria. Tukisonga mbele, mashirika 65 yanatoa wito kwa utawala wa Burundi kuachia huru waandishi wa habari wa shirika la Iwacu Agnes Ndirubusa, Christine Kamikazi, Egide Harerimana na Terence Mpozenzi waliofungwa mwaka mmoja uliopita kwa tuhuma za kuhatarisha usalama wa taifa. Awali nilizungumza na mmoja wa wahariri wa Iwacu Abbas Mbazumutima, na kwanza nitaka kujua mwaka mmoja baadaye kuna hatua zozote zilizopigwa za kuhakikisha waandishi hao waachiwe huru.
Upande wa sheria naweza kusema kweli hakuna hatua ambayo imeishapigwa, sababu wakati waliposikilizwa kwa mara ya kwanza na haswa waliwahi kuwakatiwa miaka karibu 15 hivi kifungo jela, lakini baada ya mahakama ngazi ya kwanza kusikilizwa na kujitetea, pakiwepo mawakili watetezi wao, kesi ikaonekana hasa hukumu ikawa ya mwaka 1.5 na faini ya milioni 1 franga za Burundi, na wakasema ngoja tupige rufaa. Wakakata rufaa, na baada ya kukata rufaa wakarudilia kwa ile hukumu ya ngazi ya kwanza, na wakati huu tunaona hakuna matumaini yoyote kwamba hukumu hii inaweza kubadilika, ila tu kitu ambacho pengine tunaomba Iwacu inaomba ni pengine rais awasamehe au waweze kuachiliwa huru hao watu.
Unadhani kuna matumaini kwamba wataachiwa huru na serikali sasa pengine itasikiliza hilo?
Mi naona mayowe yameisha kuwa mengi, tumeisha lia vya kutosha. Ninadhani pengine rais atakuwa na imani kidogo, pengine aweze kuachilia. Lakini nikumbushe kwamba ni mara ya kwanza nchini Burundi, katika historia ya Burundi, waandishi waliwahi kutiwa mbaroni, wakitiwa korokoroni, lakini ni hao waandishi wetu wane ndio ambao wanamaliza mwaka mzima wakiwa mbaroni. Hilo ni jambo la kusikitisha, na mtu akija kuchunguza hasa tuhuma dhidi yao kwamba walikuwa wanakwenda kushirikiana na waasi ambao walikuwa wameshambulia eneo la huko Bubanza, mi nadhani walikuwa wanafanya kazi yao ya kawaida, hakuna ushirikiano wowote, na hasa majaji hawakuweza kuonyesha wazi kwamba ushirikiano upo huo ulikuwepo. Ndio maana tunadhani pengine mambo yanaweza kubadilika.
Na waachiliwe huru.
Tukichukua kisa hiki cha hawa waandishi wanne, inaweza kuwa inatoa picha ama taswira ya kwamba Burundi bado vyombo vya habari vinakandamizwa, waandishi wa habari hawako huru na wanatishiwa maisha yao.
Mi nadhani kwa kusalia korokoroni kwa waandishi hao inaonyesha kwamba upashaji habari hapa nchini Burundi ni jambo ambalo pengine naweza kutia mashakani, sababu waandishi lazima wawe huru kwa kutafuta habari, na jambo hilo ndio walikuwa wanafanya. Naweza kusema ni kama uhuru wa upashaji habari naona kidogo hauheshimishi vizuri, sababu kusalia korokoroni mwaka mmoja na wanakusahau kabisa, huko unateseka, familia hawakuoni. Hata hivi sasa mambo ya haya maradhi ya COVID-19 yameisha sababisha hamwezi kuonana, ni wako kule na nyie mnakwenda kuwasalimia ng'ambo nyingine, ni kwa mbali kama mita karibu 15 hivi mnaongea, lakini ni jambo la kusikitisha. Hapo mbele tulikuwa tunakwenda tunasalimiana, tunaongea, tunasikia kama ni kama familia, tunaongea, tunakumbushana kazi, lakini wakati huu ni jambo ambalo haliwezekani. Nikiangalia hata nini hii hivi vyombo vya tukisema RSF, haya mashirika ya kimataifa ambayo yanafuatilia kwa karibu uhuru wa upashaji habari, Burundi inazidi kuteremka.
Na msikilizaji, huyo ni Abbas Mbazumutima, mhariri wa Iwacu. Na kufikia hapo basi, hatuna budi kukuaga na kukushukuru kwa kuwa nasi katika matangazo haya ya Dira ya Dunia. Mwenzangu amekuwa ni Skola Kisanga. Tunakutakia jioni njema, msikilizaji.